Kila uchawi uliobeba pressure ya maisha yangu leo naitupilia mbali.
Kila uchawi uliobeba ya maisha yangu Leo nimeitupilia In the name of Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ya Rabasai. Mama yako yuko Tanga.
Ndio.
Baba Yuko Tanga.
yuko Tanga pia.
Kuna mtu anayeshindana na maisha yako.
Ndio.
Na huyo mtu amekukosesha mwelekeo.
Ndio.
Lakini wewe umuone kama amekosesha mwelekeo.
Ndio.
Ha? Na huyo mtu alikuwepo kwenye maisha yako before.
Ndio. Ndio.
Alikuwepo kwenye maisha yako kabla ya wewe kuishi maisha ambayo unaishi kwa sasa. Kuna wakati ulikimbia kutafuta maisha.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Kwa sababu ya hali ambayo haikuwa nzuri.
Ndio.
Na haukuwa na neema ya Mungu.
Ndio.
Haukuwa umeokoka.
Ndio.
Ulikimbia. Uliondoka, naona umejisitiri kweli kweli wakati huo.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Ulikuwa mrembo kweli.
Ndio.
Lakini kuna jamaa mmoja ambaye ulikuwa naye. Ha?
Ndio.
Na hakujua unakimbia wapi, kwa sababu lengo wewe unataka kutafuta maisha, ukamwacha nyuma.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Akaumia kweli kweli.
Ndio.
Kwa sababu umemwacha.
Ndio.
Na ulikuwa na agano naye la kuishi naye kama mume.
Ndio.
Ukaondoka kuja kutafuta maisha.
Ndio.
Baadaye ukaja kupata ndoa ambayo ndio unayo kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Can I prophesy? Huyu jamaa ni mbaya. Wacha nikwambie ukweli, ni mbaya kwa sababu yeye ameenda kukufanyia alivyokufanyia ili urudi kwake.
Ndio.
Ha? Urudi kwenye mikono yake.
Ndio.
Muendelee na maisha. Lakini wewe uliendelea kukazana kufight na maisha. Wewe uliamini katika mafanikio.
Ndio.
Usije ukarudi pale kwa sababu mama yako alinyanyasika.
Ndio.
Alinyanyasika sana.
Ndio.
Na kwa sababu ulikuwa unatafuta maisha kwa sababu mama yako alinyanyasika kwa sababu ya hali ya kiuchumi.
Ndio.
Tukua tofauti na baba yako.
Ndio.
Wewe ukafight ili usiishi maisha aliyoishi mama yako.
Ndio.
Can I prophesy? Kwa hiyo ukajaribu kupambana mbele. Wewe kuona kwamba huyu jamaa anayenipenda kwamba ni kitu. Ngoja nikatafuta maisha kwa sababu mwanaume wote ni kama tu baba yangu. Huyu na wewe ataenda kunifanya hivyo hivyo. Ngoja nitafute maisha kwanza. Can I prophesy? Ulipoondoka huyu jamaa yeye alichokifanya aliamua kwenda kwa mganga. Huyu mganga anaitwa Saidi. Unamjua Saidi?
Ndio.
Alienda kwa mganga anaitwa Saidi na kuwa mbali sana na kwenu. Alienda kufanya ndimba za kwake alivyoweza kuvifanya. Alipofanya, kitu cha kwanza kilichotokea, ilikuwa ni siku nyingi, kitu cha kwanza kilichokutokea, siku zako zilibadilika.
Ndio.
Ha? Ukaanza kuona vituko vya ajabu ajabu. Ila mikono yako sema Yesu nisaidie. Ambavyo hizi vitu vimekusababisha utafute neema ya Mungu. Kwa sababu ulijaribu kila njia ya kutafuta uzima wa tumbo lako la uzazi kashindikana.
Ndio.
Can I prophesy? Hey! Ukaona hii hapana. Maana umetumia kila kona utafute, ukaona hii hapana. Hii hapana, itakuwa kuna kitu nimefanyiwa. Ukaamua kugeukia neema ya Kristo.
Amina. Ni kweli kuna baba mmoja aliniambia, Mama Jeni, naomba uokoke, nikawa ninakataa kabisa. Akanitumia mchungaji, mchungaji akaniambia mwanangu na neema, nikasema Nitakuja kanisani.
hebu inua mikono yako juu. Mikono yako juu.
Siku ya kwanza naenda kanisani. Kwanza usiku nilivyolala niliumwa sana, yani nikawa najisikia mwili wote unauma. Kuna jirani yangu nikamwambia mbona nataka kwenda kanisani lakini mwili unauma? Akaniambia nenda tu. Hiyo siku nilivyofika ndo nikapokea na mimi uponyaji.
Sema leo ni siku ya kwangu.
Leo Ni siku ya kwangu.
Katika jina la Yesu. Wangapi wako hapo wanamwamini Yesu? Haleluya. Nimeongea na wewe leo. Huyu jamaa aliyekuloga, kwa sababu amekuloga miaka nyingi.
Ndio.
Ha? Leo anakuacha. Sema leo anamwacha. Toa sauti, sema leo uchawi wake umekoma katika jina la Yesu Kristo.
Uchawi wake umekoma Jina la Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Uchawi kutoka Tanga, come out. Nyota yake iliyofungwa makaburini kwa mamlaka ambayo Yesu Kristo amenipa, kila zindiko la makaburi ambalo limefanyika juu ya nyota yake asifanikiwe kiuchumi, leo naivunja mara saba katika jina la Yesu. Na amuru arudi katika neema ya Kristo na katika utukufu wa Mungu duniani katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana, na amuru mwanga wa mwanamke duniani iinuke sasa katika jina la Yesu, usiwe chini tena. I said you free in Jesus mighty name. Na ninaachilia nguvu za Mungu kwenye maisha yake ili akawe mwanamke hodari na asiwe mwanamke mwepesi wa kupotea tena. Ninaachilia neema ya Kristo maradufu juu yake katika jina la Yesu, akawe mwanamke mwenye uwezo wa kutunza mambo ya maisha yake Na kila ambacho Kristo ameweka katika maisha yake kwa jina la Yesu, na huduma ambayo Mungu ameweka kwake ikainuke tena. In Jesus Christ mighty, you are free. Lapa shana mazaya.